Ukitembea unaona kabisa namna wataalamu wetu wanavyofanya jitihada kuwawezesha wakulima pamoja na wafugaji kutumia teknolojia lakini na mbegu za kisasa pamoja na pembejeo ambazo zinaendana na mazingira ili kudhibiti uharibifu na kuongeza tija ya uzalishaji. Kwa hiyo maonyesho haya sisi tunapita kwanza kujifunza, lakini pia kuona namna teknolojia kwenye maeneo ya kilimo, ufugaji na uvuvi inavyoendelea kuboreshwa na kukua ili kuendelea kuongeza tija kwa wananchi.
Nimeona faida kubwa sana kwenye namna vikundi fulani fulani vilivyopewa 10% kwa ajili ya kununua mashine za kuprocess bidhaa mbalimbali. Nafikiri sasa tuweke msukumo kwenye eneo hilo. Tukiweka msukumo kwenye eneo hilo italeta tija sana. Badala ya kwenda tu kuwapatia vijana, tunawapatia kwenda kununua vitu ambavyo havileti tija, haviongezi thamani. Tujielekeze kwenye ile 10% akina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwenda kuwekeza kwenye bidhaa ambazo zinaenda kuongezewa thamani, na hasa kwenye technology, mashine itasaidia sana. Hilo ni kwenye samaki kama vile kidogo. Mimi naamini halmashauri zote mnaweza mkawa na kabwawa ka samaki. Ndio beautification ya maeneo ambayo mnayo. Halmashauri ya Mbozi mnajenga eneo lipya. Nyuma kule mna eneo la kutosha. Tunduma pia pale una eneo kubwa kabisa. We Momba una eneo kubwa kabisa. Wewe Songwe una eneo kubwa kabisa. Tukiamua na wa target hawa kama mfano kwa nyinyi pia wa maeneo mengine. Tumeelewana? Na maanisha Kalambo, Mpanda na wilaya zote, halmashauri zote. Kuweka maeneo ambayo kile ambacho tunakidemonstrate wakati wa nane nane kiwe demonstrated muda wote wa mwaka kwenye maeneo ya ofisi zetu, ili mtu anaposubiria huduma badala ya kukaa kwenye benchi awe na mahali pa kwenda kuangalia samaki, awe na mahali pa kwenda kuangalia kuku wanavyofugwa kisasa, awe na eneo la kwenda kuangalia vipando mbalimbali katika kipindi chote cha mwaka. Itasaidia sana. Tusifanye haya mambo kama mambo ya utaratibu tu maalum na siku maalum, tufanye kama sehemu ya maisha yetu.
Kwa majina naitwa Daktari Benedict Nyagabo na Matogo. Wilaya ya Chunya tuna fursa nyingi. Na kipindi cha nyuma wananchi walikuwa wakijua tu kwamba fursa iliyopo wilaya ya Chunya ni uchimbaji wa dhahabu, lakini kwa sasa hivi masoko yamefunguka kwa kiasi kikubwa na fursa zimekuwa nyingi. Kuna fursa upande wa kilimo, kuna fursa upande wa mifugo, kuna fursa upande wa shughuli mbalimbali za kibiashara na kadhalika. Na hii yote ni kwa sababu ya ongezeko la watu, na hasa wale wanaokuja katika shughuli za uchimbaji pia wanagundua bidhaa mbali, shughuli mbalimbali ambazo wanaweza kufanya za nje ya dhahabu, ambako tuna mazao ya biashara kama tumbaku, lakini vile vile kuna mazao mengine kama mahindi ambayo ni mazao ya kawaida mchanganyiko, maharage na kadhalika. Lakini vile vile hata tarafa ya Kiwanja nayo pia kuna uwekezaji mkubwa wakati wa shughuli za kilimo, hasa mazao mchanganyiko yakiwepo mazao ya mahindi, mazao ya alizeti na kadhalika. Kwa hiyo kwamba Chunya pia ukiacha upande wa dhahabu, Chunya wamejikita zaidi pia katika shughuli nzima za kilimo. Katika wilaya Chunya pia sio kilimo peke yake, hata uwekezaji katika swala zima la ufugaji. Katika mkoa wa Mbeya, Chunya kama sio namba moja basi namba mbili ambazo zinachuana na Mbarali kwa idadi kubwa mifugo, hasa mifugo ya asili, na ambayo imekuwa ikichangia mchango mkubwa sana katika kulisha jiji la Mbeya.
Kwa jina mimi naitwa Rehema Mabulambo, ni afisa misitu kutoka wilaya ya Chunya. Kwenye hili banda la maliasili tupo kwa ajili ya kuwasapoti wadau, lakini pia kuwafundisha pamoja na kufanya biashara. Lakini mbali ya kuwafundisha, kitu cha kwanza tulichojikita, tumejikita kwanza kwenye ubora wa asali, kwa sababu asali imekuwa ni nyingi, lakini kitu kinacho cha muhimu zaidi ni ubora wa asali. Kwa hiyo katika ubora wa asali tunawafundisha njia mbalimbali za kupima asali, kuangalia ina ubora kiasi gani. Kama unavyojua siku kuna mambo mengi wanasema kuna asali zinachemshwa, kuna asali inaongezwa maji hivyo. Kwa hiyo sisi hapa tunawafundisha njia za kawaida ambazo ni loko, ambazo mtu yote anaweza akazifanya hata akiwa nyumbani, lakini pia na njia ambazo unaweza ukachukua asali ukapeleka maabara, na yani njia za kisayansi. Kwa hiyo kwa ujumla sisi hapa tuna vikundi mbalimbali ambavyo vimejikusanya vinafanya ufugaji wa nyuki kama sehemu ya kipato kwa ajili ya kupata kipato. Kwa hiyo kwenye banda letu hapa tuna asali za nyuki wakubwa na tuna asali za nyuki wadogo. Zote zipo kwa pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.